Nikukaribishe kwenye mazungumzo machache sana katika siku ya leo. Kabla yote niwatakie Watanzania na wasiokuwa Watanzania wote wanaosherehekea siku muhimu kama siku ya leo. Ombi langu washerehekee kwa amani na utulivu. Ni matumaini yangu kila kitu kitakwenda sawa katika sherehe hiyo ambayo leo ni sherehe kubwa sana duniani. Nizungumze mambo matatu. Nimepata fursa hii nikaona ni vyema niitumie nizungumze mambo matatu. Jambo la kwanza, ni vizuri sana kupata nafasi ya kujikagua au ya kujichunguza, na utapogundua makosa yako au udhaifu wako, ni vizuri zaidi ukapata nafasi ya kurekebisha. Lakini ukiendelea na tabia za kutumia nguvu kuliko maarifa, maana yake unadhihirisha uwezo wako kuwa ni mdogo zaidi kuliko unavyofikiria. Na watu wengi wanaopenda kutumia nguvu kuliko mazungumzo, kuliko maarifa, ni wanaonesha taswira yao, uwezo wao kuwa ni hafifu zaidi. Sasa mimi ningekupa ushauri. Nimekuwa nikitoa sana ushauri rafiki yangu, lakini umekuwa mzito kufuata ushauri ambao utakusaidia. Leo hii sio siku ya kazi leo, sikukuu, lakini nimekutana na mtu mmoja kutoka Makambako, ananiambia Tiara Msigwa, kwa kweli inachosha, inachosha. Kutumia dawa kila siku inachosha. Lakini si kutumia dawa tu, madhara yanayotokana na dawa hizo. Sasa wewe badala ya kushughulikia kero za waumini wako au kero za watu wanaotumia huduma yako, wewe unasema Msigwa anawashawishi watu wakatae kula dawa zako wale dawa zake. Hii ni kwa sababu maarifa yako ni madogo. Unatumia nguvu kuliko maarifa. Na ondoa wivu katika safari ya maisha yako. Kama hutatui kwa kiasi cha kutosha changamoto zinawakabili wagonjwa wako, wagonjwa wataendelea kukukimbia. Wewe utang'ang'ana au utakazania kumpiga vita Msigwa. Wakati tunakwambia na tunakushauri kwa nia safi kabisa, rekebisha changamoto, na kama huwezi waulize waliofanikiwa ikiwa wewe hujafanikiwa. Hili ni jambo zuri sana, litakusaidia katika safari ya maisha yako, katika kazi yako. Tena wewe unawapa watu bure, unawafanyia ihsani, unawatafuta. Ungetengeneza, ungerekebisha makosa, ingekusaidia zaidi.